Nadhani kituo kina watoto zaidi ya 80 sikosei, kama sio 80 90, na kina yani vituo viko tofauti tofauti. Kuna kituo ambacho kina watoto 90, lakini toto kwa vituo vyote ambavyo nini ni watoto 200. Na before hatujaja huku, timu ya SPJ ilifanya research kuna vitu gani vinahitajika zaidi kwa watoto. Ndio maana kama unaona kuna sehemu nilikuwa natoa zawadi kwa mtu mmoja mmoja. Kila jina ambalo nilikuwa naita kwenye mfuko, mtu alikuwa anapata kitu ambacho amekihitaji. Mwingine anataka kompasi, mwingine anataka viatu, mwingine anataka begi, mwingine anataka nguo, mwingine anataka nini. Kwa hiyo kila mtu alipewa kitu ambacho anakihitaji kwa mahitaji yake kwa huo muda. Alafu pia kuna vitu vingine kama vyakula, viko vitu vingi ambavyo vinaweza vikatosheleza watu wote kwa ujumla, kama mchele, maharage, kwa sababu unajua bila chakula hakuna kitu ambacho kinaweza pia kikanini, nje ya wale watu ambao vitu vidogo vidogo walikuwa wanahitaji. Na kingine kikubwa ni kwamba kuwafariji. Unajua kama hivyo ni watoto yatima, ni watoto ambao inawezekana ndio wanakaa kwa pamoja, lakini kuna baadhi ya vitu wanaweza kuwa hawapati nafasi kama watu wengine wanavyopata. Kwa kama leo pale mimi nimefurahi sana. Naweza nikasema kama nyimbo ya Enjoy au nyimbo zangu naweza kuperform sehemu zingine zote, lakini na perform sehemu kama hii kwa watu ambao najua wanaijua, wanaweza kuimba, lakini wanaweza mimi wasinione kirahisi. Ikija kihivi na kwa kwangu ni vizuri. Kwa kikubwa ni kwamba kuwakumbusha kwamba tuko nao pamoja, kwa sababu kiukweli hawa ni watu, hawa ndio watu wanatufanya sisi kama mimi kwenye kazi yangu na kazi zingine zote, bila wao kama mziki wangekuwa watu wasikilizi, singekuwa hivyo. Kwa kikubwa ndio sio kitu kikubwa sana, lakini naamini wamefarijika sana. Mwaka umeanza, kuna watu pale walikuwa hawajawahi kuniona. Kuna mtoto mmoja ananiambia nimekuona, nilikuwa nakuona tu kwenye TV, lakini leo nimekuona live, tumepiga picha na nini. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwangu kwa sababu watu wako wengi, vituo viko vingi, lakini sehemu ambayo unajua unaweza ukafikia na ukatoa msaada, it's a good thing pia, kwa sababu hata wao pia wanakuwa wanafarijika na nini. Pia shout out kwa SPJ, kampuni ninayofanya nayo kazi kwa bidhaa ya vitu vya ndani vyote. Nao ni watu idea hii ni nzuri, yani tulivyopanga hichi kitu ni watu ambao pia wamekipa kipaumbele zaidi. Na nadhani hii haitakuwa mwisho, nadhani hii itakuwa ni sehemu tofauti tofauti kwa miaka tofauti tofauti au kwa miezi tofauti tofauti. Na kwa nini huku? Unajua huku ni kidogo ni mbali kidogo na mji. Vitu huku ni Kibaha mjini, mkoa wa Kibaha. Kwa hiyo ni hatua kidogo kutoka mjini Dar es Salaam. Unajua, kwa hiyo vituo ambavyo vinakuwa karibu vinapataga sana bahati kwa sababu watu wanakuwa ni rahisi kufikia. Ndio maana tukasema kwa nini tusiende mbali kidogo ambao mara kwa mara watu huwaga hawezi kuwa wanaenda, kwa nini hivyo. So ya mimi nimefurahi sana na nimefarijika, nimeona watoto wana afya nzuri. Kuna mtoto mmoja anaitwa Mwajuma, mdogo sana lakini ana afya nzuri, yuko sawa. So shout out kwa SPJ, shout out kwa timu yangu yote ya African Boy, nyinyi media na watu wote. Kwa kweli wamefarijika. Na hata pale ukiangalia watoto nikipiga nao picha wanaambia nataka picha yangu. Je, ningepiga picha na mimi nitaonekana wapi? Hiyo ndo sababu kubwa, kwa sababu hawa pia ni kama watu wengine. Ujue ninavyopiga picha na nini, nao wanafarijika pia kuonekana. Mimi ninapochukua picha na poshare, wao wanajua kabisa sisi tuko kwenye huo ulimwengu pia kama watu wengine wanavyokuwa. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana. Leo ni moja ya siku yangu ambayo ni bora kabisa. Ya nashukuru Mungu, Mungu atupe nguvu, awape nguvu watu wote, awape nguvu nyinyi media na watu wote ambao mnatusupport. Tuendelee kupendana, kusapotiana. Hicho ndio kitu kikubwa zaidi.
Nice, nice.
Yeah.
Hongera kwa sababu watu wengine wanaweza kupata deal lakini kukumbuka kwamba tunatakiwa turudishe kwa society na nini ikawa sio kitu ambacho wanakikumbuka, unanielewa? Na mostly watu wakiona mastaa kama nyinyi ambavyo mnakuja kusupport, wengine wanaona like, ah, ameguswa ameguswa na nini. Historia yako kidogo nyuma kidogo, umewahi kupitia maisha ya msoto ya mtaani nini, kuwa hakuna msaada ambao unauona beyond, alafu watu wanakuja kusupport the struggle ambao umeiona au maisha ya watoto ambao umeona hapo yana rewind miaka kadhaa nyuma, pengine vitu kama ambavyo umeshawahi kupitia mwenyewe binafsi.
Kikubwa nisiongee uongo. Unajua msaada au mtu kusaidiwa na mtu sio lazima usaidiwe kwenye hali ukiwa mbaya sana. Mimi kuna maisha yangu kuna watu wamenisaidia kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu mwenyewe. Hata uwaje, uwe tajiri, uwe na hela, uwe na nini, kuna mtu utakuwa unamhitaji. Umeelewa? Unaweza kuwa una hela, una tajiri, ile unamhitaji mtu akupige picha, unahitaji mtu akusaidie kukatia garden yako. Yaani unahitaji watu, you can't do everything yourself. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu namshukuru Mwenyezi Mungu, siwezi nikasema kwamba nimepitia nini, lakini changamoto kama binadamu zipo. Unajua kuna watu wamenisaidia hadi kunifikisha hapa, ambao hao watu wametoa msaada kwa kitu ambacho nilikuwa nakihitaji kwa ule muda.
Okay.
Kikubwa sana kwa mimi hapa sio tu msaada wa hivi vitu ambavyo vidogo. Ndio maana hata wakati tunakuja mimi niliwaambia watu wa timu yangu na SPJ, ujue kuna msaada kuutoa, alafu kuna vitu ambavyo watu wanavihitaji, inakuwa ni vizuri zaidi. Ndio maana hao watoto wote pale waliulizwa, Kitu gani unachokihitaji. Kuna mtoto unaweza ukamletea hapa labda kompasi, au unaweza kumletea labda peni, kumbe yeye anahitaji zaidi labda viatu, anahitaji nini. Kwa hiyo waliulizwa watoto wote, zaidi ya watoto sijui wangapi wameulizwa, na tumejitahidi kila mmoja akapata kitu ambacho ameweza kupata nje ya zawadi ya wote kwa ujumla.
Oh, yeah.
Kwa hiyo kikubwa mimi kinileta hapa na kilichonifariji ni kwamba yani kuwaonesha kwamba sisi tuko na wao, sio wapweke, kwa sababu watoto kama kitu wanachomisi kikubwa ni ule upweke.
Nice.
Hawawezi. Lini angekuja kumuona Jux kwenye tamasha? Watoto wengine wazazi wao watawapeleka sehemu waje kuniona. Huyu lini atakuja kuniona mimi?
Yeah.
Unaona, kuna mzazi mwingine anatamani hata siku moja nyinyi hapo aone kamera zenu, bwana, hata mimi nimepiga picha kidogo, nimepostiwa sehemu fulani. Wanaangalia, wanapataga nafasi viongozi wao wanawaonesha nini. Kwa hiyo mimi kuja kama huku ni kwamba kuwaonesha kwamba tuko na nyinyi, sio watu ambao tumewatenga, sio watu ambao nini, nyinyi ni watu kama sisi tu. Leo pale nimeimba nao, nimeenjoy sana, watu wamenini. Kwa hiyo kikubwa sana ni kuwaonesha kama tuko nao pamoja, kwa sababu upweke, kutokuwa na mtu anaweza kuwa na dream, lakini mimi kuja tu hapa kama Jux kaweza kuja hapa na kaniona, I think hata inamtengenezea mindset kwamba hata mimi nawezekana pia nikafanikiwa. Kama Jux kaweza kuja, au watoto wamekuja huku, kuna siku alikuwa nafikiri mimi Jux nitakuja kumuona lini, lakini leo kaja kuniona. So kikubwa ni kuwatengeneza kwamba kile kitu kinaweza kikawa sawa na kuwafariji pia kama tuko nao pamoja.
Yeah. Oh, yeah, umesema kutakuwa kuna mwendelezo hii, so possibility ya kwamba tutakutana nazo mwaka 2024 itakuwa nyingi. Kuna schedule tayari ambayo umeweka kwamba after this time nitakuwa nafanya?
Yeah, of course kila baada ya muda fulani nadhani, kwa sababu mimi nafanya kazi pia na makampuni mengi, hata kama nakuwa na idea mimi najaribu kuwashirikisha watu ambao tunaweza kuwa tunaongea, yani tunaelewana kwenye lugha moja. Na nashukuru Mungu makampuni nafanya nao kazi wengi tunaelewana vizuri, tunaongea vizuri. Ndio maana nasema hongera sana na shout out sana kwa SPJ. Ni watu ambao siku zote tunachotaka kufanya kitu chochote ni watu ambao tunashirikiana na tunafanya kitu kwa ukubwa sana na kwa uzuri. Yani nikimwambia kitu fulani wanaweza kuwezesha kwa jinsi ambavyo mimi nataka.
Nice.
Kwa hiyo inawezekana sana. Yaani mwaka huu tutajaribu kufanya vitu tofauti tofauti kugusa jamii, kwa sababu ni watu ambao wanatuhitaji kwa kweli.
Ilikuwa kwenye utaratibu wako, sorry. Ilikuwa kwenye utaratibu wako kabla hata ya kukutana na hawa nini SPJ, kwamba ilikuwa zamani unafanya hata kama ulikuwa ushei na media nini, lakini
Yeah, ulikuwa ni utaratibu, yani ni kitu ambacho nafanyaga sana sana. Sema sio vitu vyote ambavyo vinakuwa vinaendaga hivi sana kwenye nini, lakini afu kikubwa pia hata hivi vitu ambavyo tunafanya hivi, hichi kituo kiko mbali sana. Mimi naweza kuwa ni sababu pia ya mtu mwingine naye kuguswa kuja kuwasaidia, kwa sababu hao watu wako open, wanaweza kusaidiwa na mtu yoyote. Kwa hiyo kuja huku mimi hata kuna sehemu zingine unajua kabisa hizi sehemu unaenda, lakini it's very easier na kuna watu wanaweza kuwa na nguvu zaidi ya kufanya watu wafikie. Sasa kama huku hata kuwaita nyinyi na kuwa hivi katika mazingira kama haya ni kwamba kuwaonesha watu kama kuna watu wengine wako sehemu na wanahitaji msaada, ndio maana imekuwa hivi. Lakini kuna zingine huwa tunafanyaga tu hazihitaji hivyo vitu kwa sababu ziko kwenye maeneo ambayo kila mtu anaweza akaona. Yeah.
Hongera sana Juma. Mi swali langu ni moja. Nimeona pia moja ya challenge ambayo umefanya huko na Karen ya hii SBA vifaa, si mambo na vitu vimewekwa kwenye friji na nini. Sasa labda watu wengi huenda pia walitegemea kumuona Karen. Karen pia ni mmoja wa watu ambao yupo kwenye na yeye ana mkataba na SBA au ilikuwa kama vibe tu?
No. Ile yani ile ni kazi kama kazi nyingine. Walimuhitaji. Mimi by the way hata sikuongea naye mimi, aliongea na watu wa SPJ. Kwa hiyo yeye kuongea nao walimrequest yeye awepo kutokana na uhalisia wa hicho kitu. Kwa hiyo ni yeye, nadhani yeye aliongea nao na akafanya nao. Kwa hiyo ni kazi kama ni kazi nyingine, lakini yeah.
Mvuto cha kwake.
kulikuwa hamna umuhimu wa yeye kuwepo kwa maana hiyo.
Sorry?
Kulikuwa hamna umuhimu sana wa yeye kuwepo huko kwa sababu
Yeah, kwa sababu ni yani sasa hivi labda uniambie nimeshoot video fulani, kuna mtu fulani ameonekana kwenye video, kwa nini hajakuwepo hapa au nini? Yule ni mtu ambaye aliombwa wakafikia kwenye standard zake akafanya nao kazi, na mimi nilikuwepo kama ni mmoja wao, walihisi kuwepo kwake yeye inaweza kuwa ni sawa. Yeah.
kwenye hilo hilo kuliweka sawa kwa mengine yote, kwa sababu ni mtu ambaye ni mtu wako na mnaishi naye tayari, ana jina lake au ana namna yake, anafahamika kwa namna nyingine. Kumhusisha kwenye kazi zako inakuwa ni gharama tofauti, kwa sababu ni mtu wako, kuna vitu vinaitwa support, na watu wanapomhitaji kumtumia kama yeye wanahitaji kwenda kudeal na gharama zake zenyewe. Wakija tu kwako mkiongea vizuri na wakamalizana na wewe, wanaweza wakampata na yeye.
No, mimi sihusiki. Mimi nitacheza part yangu kama mimi kwenye nafasi yangu ambayo nipo. Kuna hivyo vitu ni yeye mwenyewe, nadhani ni mtu ambaye anaweza yeye mtu akawasiliana naye. Ana social media. Kama ni kitu serious ukimwandikia nadhani mnaweza kurespond akafikia kuna sehemu ambayo anaweza kufanya nini. Na kwenye kazi inategemea na mazingira. Kuna kazi zingine zinakuwa kama kazi na kuna kazi zingine zinakuwa ni kama support, kama wewe unavyoweza kunisupport mimi na vitu kama hivyo. Lakini kuhusu yeye sijui mimi na ukiongea na mimi no, ni yeye mwenyewe anaenda vitu vyake yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe pia utapomuhitaji anaweza akakupa mwongozo zaidi kama kuna chochote.
Wewe uogopi ile ya Ya ambazo tunakutana na mastaa sasa hivi kwamba wanapost Insta story baadhi ya watu ambao wanachat na wapenzi wao wakiwataka na nini, kwa sababu watu wanaogopa siku hizi kuwaweka public ama kuanza kutag accounts kuhofia vitu kama hivyo.
Yeah. Hawezi kuzuia bro. Yani hiyo huwezi kuizuia. Yani itakuumiza kichwa kwa sababu binadamu au mtu yeyote akitaka kufanya kitu anafanya hata kwa chochote. Kwa hiyo hicho kitu kukizuia, unaweza ukajaribu sana kukizuia, lakini muhusika ndo muhimu.
Oh yeah.
Kama muhusika ni mtu ambaye yeye mwenyewe hicho kitu akitaka kukifanya, it doesn't have to do anything. Kama anataka kufanya atafanya hata kama usipofanya hivyo.
Threat za kutuambia kwamba una DM yake nini, ama we hauna plan za ku DM yake wala nini, yani wewe simu yake ni yake.
Yeah. Mimi na mambo yangu ndugu yangu.
No time.
Mimi na kichwa changu kina mambo mengi na mabiashara yangu na nini.
Hausomi DM kabisa.
Nikae tena kwenye DM ndugu yangu.
Juma, ili nahisi tunatoka nje ya hii issue. Tuliona juzi, of course ulienda China, ulikuwa na show, tumeona pia umefanya show, hongera pia kwa hilo. Na ukaja I think sasa hivi umeanza kuipigia debe sana African Boy. Tukaona unaleta baadhi ya nguo, viatu na nini ukampelekea Diamond chini na vitu kama hivyo. Mimi nataka kufahamu tu mwaka huu tuta invest zaidi kupitia African Boy kwenye kuwekeza kwa wasanii, au ilikuwa Diamond kakuagiza, au ilikuwa ni vipi ukamletea zile nguo na nini?
Na White Diamond.
Yeah. Na nimeona pia nani SOKs pia.
Kwa nini why Diamond? Diamond ni rafiki yangu na marafiki wengi sana, lakini ni mtu mmoja. Diamond anapenda sana nguo, anapenda sana kuvaa, anapenda nini. Kwa hiyo na marafiki wengi, mimi naposafiri, mtu ambaye anaona nimesafiri, mtu ambaye atakuwa anaongea na mimi sana, ananikumbusha kule na mambo mengi, kule nenda viwandani nafanya nini. Diamond ni mtu fulani ambaye tangu naondoka tunaongea, bwana mimi nahitaji hichi, nahitaji hichi, niwekee oda ya kitu hichi, nifanye hichi, nifanye hichi, nifanye hichi. Na kuna vingine nilimpa kama zawadi kama mimi mwenyewe, kwa sababu ni mtu ambaye sorry?
Kitu gani? Kitu gani umempa zawadi?
Sasa hiyo ni kitu changu, ni privacy. Kuna vingine kuna vitu vingine nilimpa zawadi, kuna vitu vingine ambavyo yeye mwenyewe alivihitaji kabisa, nini hii na hii na hii.
Havikuwepo kwa ambavyo vilikuwa vinaonekana.
Kwa hiyo sorry?
Vile kanunua. Vile uliomletea kanunua. Au
Sasa hivyo hivyo, yani kwa ujumla ni mtu ambaye kuna vitu amevichagua, siwezi kusema kama amenunua, hivyo ni vitu vyenye pesa.
sisi tunauliza kwa sababu anafanya biashara.
No, no, no. Sasa asikumpelekea vitu vya African Boy tu pale.
Au alikuwa ni brand nini, tag na nini?
Pale sikumpelekea vitu vya African Boy, alikuwa na vitu tofauti tofauti nyingi.
African Boy bwana.
No, so African Boy.
Kuna kofia ya African Boy moja, yeah.
Kulikuwa na vitu vingine lakini kulikuwa na African Boy pia.
Cheni labda ndio haina logo ya
Sawa,
Na viatu of course, nimeona pia una product ya viatu pia.
viatu.
Yeah.
Yeah. So pia umechukua video tuseme.
Sawa, mimi nilikuwa namaliza. Kama mmemaliza kabisa, ningetamani kusikia neno lako lolote labda la sikia.
Mimi sijamaliza, kama ni mwisho basi naomba niguse hii. 2023 vilitokea vitu vingi sana. Pia tumekutana na hits nyingi sana ambazo zinatoka kwako. Nyingine zikiwa ni collab ambazo umefanya na wengine. Kwa mfano collab ambayo umefanya na Jinako ni moja kati ya ngoma ambazo zimeondoka sana. Which ilifanya Khaligraph Jones kutokea Kenya kuja kuargue kwamba siku hizi naye Jinako bwana amekuwa anavaa nguo za Jux. Ulikutana nayo ile and ulipokewa vipi?
It's entertainment kiukweli. Nadhani hata G Nako mwenyewe kwa sababu ni rafiki yangu pia, ni mtu ambaye akuchukulia kwenye ubaya. Hisi ni kitu, yani Khaligraph mimi naamini hana ubaya wowote, G Nako hana ubaya wowote. Entertainment leo tunaongelea na ni muziki ndio ulivyo hivyo. Kwa hiyo sio kitu kibaya. Mimi for me nilifurahi tu kwa sababu niliona bwana muziki unaendelea, vitu vinafanyika.
Nice.
Yeah.
Sawa, neno lako la faraja tumeona kwa Mimi Mars, najua mlikuwa mnafahamiana, ni msanii mwenzako, familia yake imeanza kuexpose kama Vanessa aliweza kuja akamuona na ameonyesha hali yake na leo ameposti kwamba alikuwa Tanzania. Wewe kama mtu ambaye unamfahamu ulikuwa na neno gani kuhusiana na kile ambacho amekipitia?
Kikweli kwanza hiyo taarifa mimi nimekuja kuijua kama siku mbili au tatu, nilikuwa sijui chochote to be honest. Sikupata nafasi ya kujua. Lakini kikweli mtu yote anapopata matatizo kama binadamu sio kitu ambacho kinaweza kuwa cha kufurahia au cha nini, kwa sababu tunahitaji. Mimi Mars ni mtu ambaye nilikuwa naongea naye, yani ni watu ambaye hatuongee mara kwa mara, lakini tukikutana tunasalimiana, tunaongea, tuko sawa. Kwa hiyo nilikuja kujua, nadhani nimesikia hiyo taarifa kwanza kufuatilia, nadhani ilikuwa ni tayari washaanza kumfuatilia na vitu vingine. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ni kwamba kumuomba Mungu, kama yuko sawa basi ni kitu kizuri, lakini kama ni bado tumuombe Mungu amsaidie arudi kwenye kazi yake, aendelee kufanya kazi yake, kwa sababu ni moja ya nguvu ya taifa. Mimi Mars anafanya vitu vingi sana na nini mtana. Pia ni mtu ambaye mimi namfahamu pia binafsi, kwa hiyo kiukweli namuombea tu aweze kurudi kwenye kazi yake.
Umempa pole labda, umemtumia labda text kumpa pole na nini?
No, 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 sikupata hiyo nafasi kiukweli, kwa sababu nilitaka kwanza nijue jinsi gani mazingira yanaenda nini. Alafu nimejua kama hizi 2 days, nasema 3 days, 2 days. Kwa hiyo nadhani kuanzia sasa hivi naweza kuanza kufuatilia zaidi na kujua inakuwaje, kama kuna kitu ambacho naweza nikafanya chochote. Lakini kikubwa sana kwamba naomba Mwenyezi Mungu amsaidie arudi kwenye kazi yake na afanye vitu vyake vya kawaida. Yeah.
Shukrani.
Nashukuru sana po.
Yeah.